ZumaridiNews TV.
Mimi ni Joyce Magerengeta.
Vicheko, vilio,
Naona tena niumiza.
vita
Nataka mwanangu, nataka mwanangu.
na vurugu za kila aina ilikuwa ni sehemu ya maisha ya Joyce.
Yaani ukitaka kufanya hivyo Sasa na kama umeanza
Wage umeanza ukichaa. Tavua na nguo. Na nani atavua?
Na hata burudani zilitamalaki. Kwa mujibu wa mama yake na Joyce, anasema ugonjwa wa ukichaa kwa mara ya kwanza ulimpata akiwa kidato cha 4 na umekuwa ukimtesa kwa kupona na kujirudia rudia mpaka wanamfikisha katika mikono ya Mfalme Zumaridi. Tayari walikwisha kuzunguka hospitali na kulazwa katika hodi la vichaa zaidi ya mara moja. Pia kwa waganga wa kienyeji walifika kutafuta tiba, lakini pia hata huduma za maombezi tayari zilishafanyika kwake Joyce, lakini shida ya ukichaa ilipotea na kujirudia tena. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi Machi mwaka 2026, ndiyo siku ambayo Joyce anapata neema ya kuikanyaga madhabahu ya Mfalme Zumaridi, madhabahu yenye nguvu ya uponyaji, madhabahu inayonena, madhabahu yenye majibu ya wanadamu wenye shida. Anapokelewa Joyce na wanaofisi kwa mbinde. Vita inakuwa kali, kwani hakutaka kuingia kwenye huduma.
Mtumishi njoo tumbebe.
Simu yako inachukua vizuri.
Mbebe nani?
Aya, twende.
Nenda kufanyaje sasa huko?
Unaenda kula neno.
Neno lishakula la uzima likaniponya linatosha.
Ikakuponya ungekuwa.
Jamani,
Haya, twende.
Nachoka nikitumia nguvu nachoka.
Haya, twende sasa.
Jamani. Nikitumia nguvu nachoka na maji.
Haya, twende.
Siendi huko mnako nilazimisha, najua
Mikaeli atafute mchanga.
Mnanichosha tu jamani. Mimi ni Joyce, imenichosha. Jamani. Niacheni kunibeba.
Unataka kuchosha wewe, twende.
Jamani.
Jamani. Jamani.
Taratibu Joyce anakuwa mwenyeji hekaluni. Harakati zisizoisha, si mchana, si usiku, hakuna kulala wala kupumzika. Utamuona amepanda, utamuona anashuka, heka heka kama zote.
Na juisi na mayai. Sina hela nitumie, wanipatie haraka. Naomba sasa, naomba. Ng'ombe haiendi.
Kwa hiyo 7,000.
7,500. Tuendelee, tunapelekana mpaka mbele. 7,000 na mia ngapi? Na 500. Hapa tuna
Keki na soda ya kawaida.
Keki ya soda ya kawaida ni ya mkono. Tukiendelea mbele tunapelekana na tumepanda za Kimasai. Huko huko Masaini tunaruka.
Nenda upande huo huko. Sio wewe.
Mbuzi yako iko wapi?
Mbuzi yangu hii hapa. Ina mapembe mawili.
Naichinja lini sasa?
Naichinja hapa. Hapa hapa. Hapa hapa.
Naichinja lini?
Leo. Hapa hapa.
Naichinja lini?
Hapa. Hapa.
Huyu anayekuja.
Wewe.
Unataka unywe supu?
Nataka supu ya mbuzi. Huyu hapa. Huyu hapa. Mapembe hayo.
Haya.
Nisuke, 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 nisuke.
Nimesema nikusuke mawili. Nimeshapasua hapa katikati tayari.
Bado.
Nimekusuka huku mawili.
Wewe hujanisuka vizuri. Chukua kwa Penina mafuta yangu yapo. Naomba chanuo nifumue mwenyewe.
Ngoja nije sasa.
Naomba chanuo.
Nakuletea mafuta.
Hizi sio shida zako wewe. Ni zangu mwenyewe. Naomba chanuo nifumue haya, siendi saluni. Hapa hapa. Siendi saluni. Nipe chanuo Penina, nipe chanuo. Nifumue hizi nywele. Wewe njoo suka. Mbuzi yangu hii hapa.
Siku zote Mungu ni wa hatua. Tunaanza kuzishuhudia hatua za uponyaji ndani ya wiki 2 tu. Mdogo mdogo Joyce anaanza kufunguliwa, kwani amekutana na nguvu ya juu, nguvu ya Zumaridi yenye mamlaka ya kuzimisha nguvu zote za kuzimu. Joyce anaanza majukumu ya nyumbani.
Natoka kisamvu. Abigail, mama.
Huyu hapa Joyce amepona. Hakuna ukichaa tena. Bwana ametenda tena. Zumaridi amefanya tena. Mwezi mmoja umeisha na kichaa kimeisha ndani ya Joyce, na leo analiaga kanisa.
Napenda kuwashukuru kanisa kwa ujumla kwa kunipokea katika hali ile yote na kunipigania kwa maombi. Nasema asante sana, mbarikiwe. Na pia naomba mnisamehe kwa wale wote niliowakosea kwa kipindi chote kile. Asante Mfalme. Asante na waumini wote.
Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kwa sasa tunaishia hapa, lakini usikose kutizama kipindi kinachofuata. Tutakwenda kujua zaidi kuhusiana na historia, chanzo cha ugonjwa wa Joyce, tabu alizozipitia kabla ya kufika kwa Mfalme Zumaridi.
Basi akaanza sasa kuwa anapiga makelele, anaongea kama jinsi alivyokuja hivi alivyokuwa anaongea, anatukana, anafanya fujo, amniwezi, sijui nini, mimi nimetoka, yani mambo mengi, yani hata yasemeki. Basi tukafanya maombi hapo na nini, tulikuwa tunaita wachungaji, wachungaji wanaomba na nini, ikawa haitoshi, vurugu ndio zikazidi. Sasa babangu akaniambia tumpeleke tu Bugando, hatuna jinsi.
Mimi ni Abigail Joseph, tukutane kwenye part 2.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.